Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua una nguvu namna hii. Sikujua, sikujua kama wewe una nguvu. Una nguvu namna hii. Imba sikujua, sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Baba, tunakushukuru katika mchana wa leo. Umekuwa Mungu mwema na mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Mwambie Mungu ako na nguvu, ako na uwezo, ako na mamlaka ya kushughulikia hali yako yanayokusonga. Unaona yanapita ufahamu na uwezo wako. Surrender to God. Mwambie Baba, nisaidie, nisaidie. Sikujua kumbe una nguvu kuu namna hii. Ingililia kati katika hali yangu, ingililia kati katika maisha yangu. Baba, nitendee sawia na makusudi yako. Tenda miujiza yako, tenda makuu yako, in the mighty name of Jesus. Onekana Bwana wa majeshi, tunakushukuru, tunakuinua.
Sikujua unaweza nibariki namna hii. Sikujua Bwana unaweza niponya namna
Tuinue mikono juu tunapomwomba Mungu.
Nakushukuru Baba.
Hata ukiwa unafuatilia mtandaoni pia you can join us in this service. It is time we are going to give our tithes. Let us believe together and pray. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kukutukuza katika mchana wa leo. Umekuwa Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa umetukusanya watu wako katika ibada hii, tukapata kukuabudu, tukutukuze na tukuinue, kwa kuwa ewe ndiye Mungu. Asante mfalme wa falme, tumeomba, tumekuimbia nyimbo za sifa, tumetoa sadaka zetu. Imefika majira tunapoenda kutoa tithes. Ni ombi letu ya kwamba kulingana na Malaki 3:10, wacha baraka zako zikapata kuandamana na kila mmoja. Nenda kayafungue malango na madirisha mbinguni, kaonyeshe na utele wa baraka zako. Zaidi ya yote Baba, ukaenende mbele, ukakemee kila mharibifu on their behalf. Tunatangaza kila mharibifu wa magonjwa, mharibifu wa chawi, mharibifu wa kila aina asiyetaka kuona kufanikiwa kwao, nenda na ukapate na kumkemea according to your word in the mighty name of Jesus. Kutana kila mmoja katika njia ya kipekee Baba, katika mahitaji ya kifedha, katika hali ya kazi zao, kawape favor, azidi kuinuliwa kutoka one level to the other, wakawe washuhuda ya kwamba la kweli katika ya maisha yao. Ninakushukuru Bwana katika mchana huu, na hata tunapoenda kipindi cha kusikiza neno lako Baba, nenda ukapate kunitumia kuwa chombo ambacho utanena na maisha yetu, ukatuinue kutoka kiwango kimoja hadi na kingine, ukalifuatilie neno lako kwa ishara na miujiza ambao umeingia katika ibada hii wakiwa na matarajio kutoka kwako. Nenda ukawatendee katika jina la Yesu. Tunakushukuru tukisema ni asante. We bless our viewers wherever they are joining us in this live service. Tunanena baraka kwao Baba, unapotubariki hapa pia nao wakabarikiwe katika jina la Yesu waomba, na hata tukiamini, mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Let's give our tithes cheerfully in the name of Jesus. Worship team, you can give a worship song as they give. Then from there, mwenye aliye na mtoto wa dedication akuje, then followed by the family of Dada Esther.
Yahweh, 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 uliumba ukuumbwa, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Alpha and Omega, jina lako liinuliwe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Zako tunatazama, mema mazuri umetenda, hakuna kama wewe. Uliniumba kwa sura yako, uliniumba nikuabudu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sema Baba,
Baba wa mbinguni,
hakuna, hakuna Baba wa mbinguni kama wewe.
Ningependa mwelekeze mikono yenu hapa tunapo dedicate mtoto huyu katika madhabahu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru katika mchana wa leo. Asante kwa kuwa mtoto huyu ameletwa mbele za madhabahu na tunampokea tukiwa watumishi wako. Tuwashukuru kwa kuwa umemlinda akiwa katika tumbo wa mamani mwake, na Baba akapata kuzaliwa vyema. Tumeshukuru tunapomshika mikononi kuwa ni mashahidi ya kwamba Baba umepata kuwakumbuka hii jamii na kuwabariki zawadi ya huyo mtoto. Baba, namwombea Travis, napompokea na kumtia wakfu mbele zako, namtenganisha na kila misukumo na laana zote za kila aina, lolote la kufuruga destiny yake na maisha yake tunapinga katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza Baba, damu ya Yesu inenao mema kapate kunena mema kwa ajili ya maisha yake kuliko damu ya kiukoo. Misingi yote inaweza pinga kuinuka kwake tunaibomoa na kuisambaratisha katika jina la Yesu, na kukiri misingi ambayo itakuwa supportive according to your word katika maisha yake. Kamfanye kuwa kichwa la sio mkia, kamjalie na afya njema, kila uchawi wa kila aina utafanikiwa kinyume chake, na hakuna silaha itakayobuniwa kinyume chake itakayofanikiwa. Kawatie wazazi namna malezi, mavazi, na hata Baba anapokuwa kwe katika kichwa chako, na akawe baraka katika familia. Napokea mtoto unapomtia wakfu kuanzia siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, twaomba na hata tukiamini. Amen and amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Sister Esther and the family, songea tu mbele. Sawa. Elekeza mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, dada amesimama ni kwa ajili ya mmewe, anatumainia ni kwa ajili ya kazi yake. Baba, ukapata kumpa appointment unto permanent terms. Tunatangaza kutoka madhabahu ya favor, kapate kuandamana naye katika mahala pa kazi, na wacha akapate kuwa na spirit of excellency, na tunakiri ni kwamba utamfanya kuwa kichwa la sio mkia, na akapate kibali machoni pa wakubwa wake, na Baba wakapate kipendeleo, na hata wakapate kupewa barua ya confirmation in the mighty name of Jesus Christ. Lolote liwahi pena kwenye madhabahu ya giza kufuruga kazi yake, kupinga kazi yake, inafika mwisho katika siku ya leo. Naposimama katika madhabahu na tangaza nikiwa kuhani wako, itakuwa heri na yeye, kafungue malango, kaibishe kila adui kwa niaba yao in the name of Jesus. Na Baba, unapolitimiza ombi hili, tutakushukuru tukisema ni asante, maana umetenda. Tunakushukuru kwanza kwa kufungua mlango. Tuna imani pia unaenda kuconfirm yeye unto permanent terms in the mighty name of Jesus. Uinuliwe na kuhimidiwa, na ni katika jina la Yesu tuomba na tukiamini. Amen and amen. God bless you and do you good. Amen and amen. Kuna mtu angependa kusema jambo? Sihubiri, ndio nahubiri. Najua naongea mambo mengi. Mpatie mic. Kwa kichache, kwa machache tu. Songa hivi, songa hivi. Mnapoongea, mnageuka muangalie watu kwanza, mnapoongea dakika moja.
Kanisa letu takatifu, Wakristo wote, wenye wametoka sehemu mbalimbali, viongozi wote, katika idara tofauti katika hili kanisa, waimbaji wote, pastor mkubwa akiongozwa na wengine wote, pastors ambao wako katika hili kanisa, wageni wote ambao wametoka sehemu tofauti. Nasema ya kwamba asante sana, ametukaribisha
kabisa.
Hatimaye hii ni familia yenye iko mbele yenu, familia ya Justus marehemu. Mke wake ako hapa, mama yuko hapa, ndugu zake wako hapa, mashemeji wake wako hapa. Kwa hivyo mchana huu umetukaribisha. Umetukaribisha
kabisa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Walter Yusuf Ocheng, nikiwa ndugu yake Justus. Justus anafuata mara nne kwa mgongo, nyumba ya mama. Kwa hivyo sisi lengo letu la kuja hapa kanisani siku ya leo kwanza ni kusema asante.
Amen.
Mumekubali hii asante?
Kabisa.
Tangu Justus aondoke, you play a very big role in our family. Mlifanya mambo makubwa makubwa. Ya kwanza maombi. Maombi yenu ilitutia moyo, nikatupa nguvu.
Amen.
Ya pili ni kifedha, finance. You facilitated us enough. Mlitusaidia, mkatusaidia, mkatusaidia na bado mnatusaidia.
Amen.
Kwa hivyo even in that community watu wanasema ya kwamba hilo kanisa linajaa matajiri. Ni kanisa la matajiri. La matajiri. Mkubali ya kwamba hili kanisa ni la matajiri.
Matajiri.
Si wenyewe ndio wamesema? Ni kwa sababu ya ile kazi mlifanya katika hayo matanga.
Amen.
Mlisimama na sisi pakubwa. Mchanga wenu ilipewa kipao mbele, ikashinda hata ile ya familia. Kwa hivyo hongera kwa hili kanisa. Na yoyote ambaye alijipapaza kimaombi, kifedha na vitu vingine vyote, Mungu akaweze kuwajazia na familia zenu kupitia kwa pastor. Lingine, siku ya mazishi mlitoa kwa umati, mkawa wengi wengi wengi. We are very happy na tukafurahia. Hawa waimbaji sina lenye naweza wapa, lakini ningekuwa na kuwapa hata kama ni ng'ombe ningeleta niwachinjie. Walipiga muziki, wakapiga muziki, hatimaye pastor akaongeza na injili mpaka wakati huu. Iwapo tuna mchawi au wachawi in that community, bado wanatetemeka, bado wanatetemeka.
Amen.
Bado wanafanya nini?
Wanatetemeka.
Na licha ya sisi familia ambayo tulifiwa kupata baraka ama kubarikiwa, most of the people in that community they received blessings from this church kwa ajili ya uimbaji yenye ilikuwa pale na injili. Na injili. Kwa hivyo mjane yuko hapa. Bado tunahitaji maombi yenu, mumpe nguvu, bado ni mdhaifu, lakini nina imani through prayers Mungu atampa ujasiri wa kusimama. Mama pia yuko hapa, pia ni mdhaifu. Pia tunahitaji maombi kutoka kwenu. Niko na mambo mengi, but pastor, one day Mungu akifungua njia, one day tuombe. We as the family tutaorganize hata kanisa siwe hapa, iwe nyumbani, na siku moja Mungu akinipa nguvu taleta gari mkuje nyumbani muombe, kisha tukimaliza, yani bado tunawahitaji. Licha ya kwamba tunaomba mtuombee, lakini bado tunafanya nini? Tunawahitaji. Esther ni Mkristo wenu. Mimi ni Mwanglikana. My brothers wako hapa pia ni Pefa, wa Pefa Church. But bado tunasemezana. Huenda mmoja ama wawili ama wote wakapresent nafasi ya Justus.
Amen.
Mmekubaliana na mimi?
Amen.
Kwa sababu Mungu ni yule mmoja ambaye tunafanya nini? Tunaabudu. Mwisho, kabla mmoja hajasema jambo, iwapo tuna mtu mmoja ama wengi mahali tulimkwaza, you as the church through pastor, we are human beings, sisi ni wanadamu. Huenda tulikosa, huenda mlienda njaa, hata kwenda njaa pia ni kosa. Huenda tuliongea vibaya upande wa kanisa. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hakosi kasoro na siku zake za kuishi si nyingi. We are human beings. Iwapo tulikwaza mmoja, in behalf of the family, please, Reverend, just forgive us. Mmetusamea mahali tuliwakwaza.
Kutukosea.
Mahali tuliwakwaza, tunaweza kwaza pasipojua.
Hakuna mahali.
Kwa sababu sisi ni wanadamu.
Hakuna mahali.
Hakuna jambo ambalo tuliwakwaza, si ndio?
Yes.
Basi mimi ni mengi vile pastor amesema, ni mfupi lakini mambo ni mengi.
Leo summarize.
Naweza ongea mpaka kesho, but Mungu awabariki. God bless you all. Najua ya kwamba bado tuko pamoja. Kwa hivyo katika familia kila mmoja atasema ama jina tu, then si ndio?
Labda Mama tunaweza mruhusu aongee dakika moja, wengine waseme majina, si ndio? Na dada Esther. Amen.
Meta nangiwa jambo Kasari. Mwebale muno bimwatukolera, mwebale, mwebale ddala. Mwebale khwicha. Mwebale khwema nomukhana efwe Esther aba omukhana efe. Mwebale muno, mwebale. Mwebale khwicha khwebasasa muno nti mwebale.
Haya. Amesema ameshukuru sana, Esther ni dada yake. Ndio mwenzako elewa Kiganda.
Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Benson Were. Just nifuata kwa Mungu. Tulikuwa tunampenda lakini Mungu amempenda zaidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Bathsheba Atieno. Justus alikuwa anko yangu. Na nilikuwa naomba, kuna mgeni aliacha sweta huko nyumbani akasema nimletee kanisani. Nimekuja na sweta yako, utapata kwa ushers. Barikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mercy Nekesa. Justus alikuwa mpendwa. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Jeremiah Kennedy Were. Justus ni wangu lakini nimekaa na yeye kama brother yangu. Naomba asante.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi ndo kijana mkubwa kwenye nyumba ya Resla ambaye ni mama ya Justus. Ingawaje nimekuja late kidogo, nimetoka Teso, nikasema lazima nitafika. Mwanzo nawashukuru sana. Pili nawashukuru sana. Na naitwa Adams Maindo.
Amen. Endelea kupeana hivi.
Praise God. Kwa majina ni Yale Virginia Piti, Esther dada yangu.
Praise God.
Amen.
Kwa majina ni Winnie Okoth, Esther ni dada yangu. Kanisa, we like to appreciate you. God bless you.
Amen. Patia jambo then mama amalizie.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mengi yamesemwa, lakini bado mimi naendelea kuwashukuru na muendelee kutuombea kama jamii. Bado tunahitaji maombi zaidi na zaidi, na mbarikiwe sana.
Amen. Patia madhe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Resila Were. Mirembe kya Justus.
Mirembe handi.
Mirembe kya Justus.
Mirembe.
Mwami Yesu etsombo.
Isomwe.
Sikange mubiri kuno ndawonisibwa mukanisa ya Anglican.
Yeye anashiriki kanisa la Anglican.
Niliokolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We pokea vile inaenda. Sasa unanikosoa na wewe hujajaribu.
Justus ndamulera khu kanisa ya Anglican, yakhula namanyire ikanisa.
Yaani Justus amelelewa, amelelea kwa kanisa la Anglican, kwa hiyo anajua kanisa. Hapo ni sini sawa? Najua unaponichochea na connect haraka. Haya, tuendelee madhe sasa.
Ne Justus ni mwana wange namba 5.
Justus ni mtoto wangu wa namba 5.
Sindu sia nenya obabolera, mbe ulia yesi yesi, inyanga olo yalekha rungeti yafukira khwikhala khumbo wa Justus, Nyasaye amukalusie chikhabi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nimejaribu, nimefikia hapo, si wewe endelee kutoka hapo.
Kwa hivyo, bobera murio muno, khandi mukholera omundu undi yesi nga mwakholera Justus.
Anasema asante kwa maneno yote mlifanyia Justus. Na mfanyie mwingine namna hiyo. Ndio mzako pastor anajaribu. Mdomo changu niulize kitu Kisii ndio nakwambia.
Kwa hivyo, siri bakaribisia mudala, mbu karibu, khandi karibu, Justus asiri nende nafasi ingei ya khubenya.
Tunawakaribisha nyumbani. Mnaambiwa karibu na karibu na tena. Nafasi ya Justus bado hii iko. Hapo nimekosea?
Kosi ndakwira, mukhulira, mukhulomaloma, mukosi, esie ndi binadamu, ndakinga kosi nenda khusina sia omusalaba, mbwe Nyasaye owalonga Justus abukule, nalekhere esie, wosi wandakwira, saba musama mbwe Nyasaye yandekhere, khandi yambere. Akange nako, mbula mangi, nisie ng'ina Justus.
Haya, asante. Ni vile amesema. Pigia Bwana Yesu. Geuka muangalie hapa sasa tuwaombee. Elekeza mikono hapa. Tuombee this family. Shikeni mikono yenu tunapoombea. Kuna neno liliendelea ya kwamba mmezika na bado mtazika. Kweli ama uongo? Si ni kweli? Na sisi leo kutoka madhabahu tunatangaza, ikiwa kuna mtu anawasukumia vifo, tunazirudisha kwake katika jina la Yesu. Ya kwamba hamtazikana tena. Wenye walifurahia mkilia, mkiomboleza, wakati umefika Mungu akawaletee furaha kwenu na akapeleke hiyo kilio kwao katika jina la Yesu. Mungu hatawaachilia kamwe. Atasimama nanyi, atatembea nanyi. Mkimshika, atakuwa Mungu kwenu na mtaona mkono wake na ushindi wake. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru katika mchana wa leo. Asante ni kwa ajili ya familia ya Justus. Asante kwa ajili ya mama mzazi. Asante ni kwa ajili ya mkewe Justus. Asante kwa mandugu, madada na mashemeji wamekuja kanisani siku ya leo kumsindikisha dada Esther na kurudisha shukurani zao. Na Baba Jehova, tukiwa kama kanisa tunawapokea. Tungependa kutangaza, kazidi kuwapa nguvu, zidi kuwategemeza, zidi na kuwaneemisha. Chochote kinachoinuliwa kinyume na hii familia, iwe ni nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, miandamo yote kutoka ufalme wa giza, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Tunatangaza Bwana majeshi, wakawe hai, wakaishi, na jina lako likapate kuinuliwa kupitia maisha yao. Baba, tunamwombea ndugu Justus ambaye amepata kulala, endelea kufariji jamii yake, na zaidi ya yote, Bwana wa majeshi, wakapate kuona mkono wako, na hiyo pengo ukapate na kuijaza kwa utukufu wako. Wanapotoka na kuingia, wakawe salama, wanapolala na kuamka, wakawe salama, na wakati wabarikiwa. Maono ndugu alikuwa nayo, mipango alikuwa nayo, Kwa utukufu wako. Inua hawa, Bwana wa majeshi, na ukatende makuu yako. Mwenye kukujua na akujue, mwenye hakuwahi tembea katika njia zako na atembee katika njia zako, na wakaone baraka ambazo umetuahidia katika neno lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, na hata tukiamini, mtu wa Mungu sema amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki madhe. Mbarikiwe sana. Mnaweza enda mkae sasa tunapoendelea na ibada. God bless you. Father. May God speak good things unto your future. Na akushikilie. May comfort, anajua namna comfort your steps from today. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Baba, ambayo ilikuwa ni ya ndugu Justus, naitia wakfu na kutangaza kwamba dada anapoipokea na kuendelea kuitumia, wacha ikawe ya baraka. Na wenye waliweza kumletea hii zawadi, ukapata kuwabariki na ukapata kuwatenda wema. Naitia wakfu unapoibarikisha, in the mighty name of Jesus we do pray and believe. Amen and amen. God bless you, my sister, and do you good in Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako tuendelee na ibada sasa. Sawa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mama ameleta watoto wake mbele za madhabahu wakapate na kuombewa. Namwombea kijana Trevor. Natangaza, Bwana wa majeshi, ukazidi kumwangazia, ukamtetea na kumpigania kimasomo. Baba, wacha akaone mkono wako, na lolote la kuvurugana na maisha na destiny yake nakataa katika jina la Yesu. Akiwa amekuwakilisha ndugu wake na dada yake, Jehova, wacha ukapate kuonyesha mkono wako popote walipo na ukapata na kuwatenda wema. Misukumo yote ya giza, misingi yote iliyo kinyume, nawatenganisha nayo katika jina la Yesu, nikikiri ukuu wako na uweza wako, maana u Mungu mwema. Kamkumbuke mama huyu, Baba, kilio ndani ya moyo wake kwa ajili ya uzao wa tumbo lake, na Baba ukapata na kutimiza kwa utukufu wako. Uhimidiwe na kuinuliwa, na natangaza itakuwa heri na wao. In Jesus' name we do pray and even believe. Na mtu aseme amen. Barikiwe sana Trevor, na Mungu akutende wema. Sio nani akuje, ambia Collins akuje. Sawa sawa. Mwambie pastor anamlilia sana na anatamani. Mke wake ako hapa? Mke wa Collins. Mke wa Collins ako wapi? Uko nje? Hata kama uko nje, tokelezea. Nataka nikupe assignment. Nataka nikupe nini? Kazi. Na kazi nakupa, nataka uniletee huyo mwanaume hapa. Inaweza pepete mzuri, funga kamba kwa mguu, letea mimi kamba hapa. Sasa mimi nitakuwa navuruta pole pole, atajikuta ako hapa. Si ni sawa sawa? Na mwambie pastor amenituma. Mwambie pastor anakupenda sana na anakuomba ukuje kanisani. Utakuwa poa. Na unapoenda kumuongelesha, neno hilo lipate kibali machoni pake. In Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Let us go straight away to the word of God katika siku ya leo. Na ningependa kufungua katika Biblia zetu the book of Acts of the Apostles chapter 12 verse 13 to 16. Acts of the Apostles chapter 12 verse 13 to 16. And then tunaweza tuende verse 19.
Matendo ya Mitume 12 mstari wake ni wa 13 hadi 16 na pia tusome 19. Ningependa tusome kwa Kiswahili ndio iweze kusave time. The book of Acts of the Apostles chapter 12 verse 13 to 16 and verse 19.
Nitasoma. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Mstari wa 19. Na Herode alipomtafuta asimwone, alimuuliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko.
Revelation chapter 3 verse 8. Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa 8.
Maandiko yanasema, nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango.
Tazama, Nimekupa mlango
uliofunguliwa mbele yako.
Uliofunguliwa mbele yako.
Ambao hapana awezaye.
Ambao hapana awezaye Kufunga.
kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu.
Kwa kuwa unazo nguvu Kidogo.
kidogo. Nawe umelitunza neno langu.
Nawe umelitunza neno langu.
Wala hukulikana jina langu.
Wala hukulikana jina langu. Sema amen. Shika mkono mwenzako mwambie hii ni unabii kwako. Mungu anajua matendo yako na amefungua mlango mbele yako ambaye hapana mwanadamu yeyote awezaye kufunga katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini kuna mlango Mungu anaufungua mbele zao? Na huyo mlango Mungu anaenda kufungua, hakuna mwanadamu, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna adui atakayeweza kufunga huo mlango. Kama unaamini sema amen. Ningependa usome Psalm 56 verse 13. Usiwe na wasiwasi, najua vile nitacombine hiyo maneno na itaingia nyumbani. Zaburi 56 mstari wa 13. Psalm 56 verse 13.
Maandiko yanasema, maana umeniponya nafsi yangu,
Maandiko yanasema, maana umeniponya nafsi yangu Na mauti.
na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu?
Je, hukuizuia miguu yangu Isianguke?
isianguke? Ili niende mbele za Mungu.
Ili niende mbele za Mungu.
Katika nuru ya walio hai.
Katika nuru ya walio hai. Angalia mwenzako mwambie unabii kwako. Nataka useme hilo neno pole pole, pastor, word by word. Umeniokoa nafsi yangu kutoka mautini. Ndivyo inasema.
Maana umeniponya nafsi yangu.
Maana umeniponya. Shika mkono mwenzako mwambie maneno ni unabii. Mwambie Mungu aliyekuponya nafsi yako kutoka kwa mauti, pia ataokoa mguu wako kutoka na kuanguka.
ili usimame mbele zake katika jina la Yesu.
Amen.
In short terms ni kwamba ikiwa Mungu alikuokoa na jambo hili, bado kuna uwezo kukuokoa na jambo lile. Kama alikuokoa nafsi yako, na lazima pia atakuokoa chochote cha kufanya miguu yako iteleze na ianguke, bado atakuokoa katika jina la Yesu. Leo ujumbe ni kwamba fighting the forces of confusion surrounding your open doors. Fighting the forces of confusion surrounding your open doors. Ndio mwenzako isikuchanganye. Mwambie kwa Kiswahili sasa, kupigana na nguvu za kuchanganyisha zinazozingira malango yako yaliyofunguka. Rudia tena, mwambie sasa umeshika. Kupigana. Ongea kama uko na imani. Sasa unajua mwingine kupigana. Ongea kama unaioni ni yako, na unapoion by faith inafanyika. Katika ibada ya leo tunaenda kupigana na kila nguvu zinazoleta utatanisho katika malango yako yaliyofunguka. Sema every confusion surrounding my open doors scatter by fire, sambaratika katika jina la Yesu. Shout amen. Mahali tumesoma the book of Acts chapter 12 verse 13 to 16 na mstari wa 19. Hii ni habari ukisoma kutoka verse 1. Maandiko yanasema, na Herode akawanyoshea kanisa mkono wake, akamshika Yakobo akamuua, na akaona inapendeza, akanyoosha mkono wake juu ya Petero, akamweka ndani ya gereza, akingoja upon the time naye amwangamize. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, wakati amemweka kwenye gereza, kanisa nalo likakutana kwa nyumba ya mpendwa mmoja anaitwa Mary. Wakaanza kuomba, wakasema, Mungu, hata kana kwamba ndugu wetu Petero amefungwa, tunaamini uko na nguvu na uwezo wa kumfungua. Mungu akasikia kilio chao, akatuma malaika. Anapoingia katika lile gereza, ilikuwa usiku wa manane, walinzi wako pale. Petero akaona minyororo inatoka mikononi mwake, kwenye miguu inatoka, na akapigwa ubavuni, akaambiwa, chukua your sandals, chukua mavazi yako, tunaondoka. Ambia mwenzako, wakati deliverance yako inafika, restoration inaambatana nayo katika jina la Yesu. Wakati unapofunguliwa, uregesho ni lazima. Ndio unaona Peter, malaika anapomtoa hakumwambia wacha sandals zako, hakumwambia wacha mavazi yako, alimwambia kwanza vaa viatu zako, chukua mavazi yako, kisha wakaondoka. Natangaza katika ibada hii ya leo, Mungu anapokufungua, vyote vilivyo vyako vikatekwa nyara, vyote uliopoteza Mungu anaenda kuviregesha pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sema, Bwana, napotoka vifungoni leo, natoka na chote changu, hakuna kitu nitawacha nyuma. Pesa yangu, afya yangu, uponyaji wangu, familia yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, katika jina la Yesu. Kama unaamini inafanyika, patia mwenzako high five, mwambie tunatoka katika vifungo, na vile tunatoka na utajiri wetu, tunatoka na mafanikio yetu, tunatoka na masomo ya watoto wetu, tunatoka na uponyaji wetu. Hakuna kitu kilicho chetu kinaenda kubaki nyuma Anakuambia wewe toka, lakini pesa yako tunaendelea kuteka nyara. Wewe enda, lakini kuinuliwa kwako bado tumeshika mateka. Mungu ambaye amefungua malango, akafungua minyororo, anaenda kufungua hata kile kinaitanishwa na wewe kiandamane pamoja na wewe. Maana mahali unaenda unahitaji baraka, mahali unaenda unahitaji familia, mahali unaenda unahitaji afya. Pokeza mwenzako haifai, mwambie unapotoka toka na kifurushi chako yote. Mwambie hakuna kitu kinabaki nyuma. Hata Farao alijaribu kuambia enda, lakini wacha ng'ombe. Walimwambia hata kwato hatuachi, tunaenda nayo yote, watoto tunaenda na wao, hata jangwani tutatolea Mungu dhabihu katika jina la Yesu. Nani anaona katika ibada hii kuna vifungo vinaenda kuondoka? Bwana Yesu asifiwe. Wanapawa, ninawatabiria wakati wa urejesho wenu umefika katika jina la Yesu. Wakati wa kurudishiwa kilicho chetu umefika. Enzi ya kukaa kwenye vifungo imeisha. Tumeteseka ya kutosha. The time has come. Tunatoka nje na vifurushi vyetu vyote. Simama kwa miguu yako, sema haleluya. Uliza mwenzako, unapokea hii? Unaamini ama uamini? Kuna mlango Mungu anafungua mbele yako. Hey, milango iliyofungwa na maadui zako Mungu anaifungua. Haijalishi wameweka walinzi namna gani, wachunge kwenye malango yako na kusema usiinuke, usibarikiwe, usiendelee. Ninaona malaika wakishuka, minyororo inakatika, vifungo vinaondolewa, na unatoka ukiwa huru pamoja na baraka zako. Can you turn around and shout hallelujah? Bwana Yesu asifiwe. You can sit down but don't go down. Hai kidogo. Hallelujah. Natangaza katika ibada hii lazima kitu kifanyike katika jina la Yesu. Herode alidhani ameshinda. Vile alifanikiwa kwa Yakobo, akadhani kwa Petero pia anafanikiwa, lakini hakujua Mungu anamuonyesha kuwa ya kwamba amekosea. Natangaza to your enemies today, waliodhani wamefanikiwa, let them be ready for a great shock, maana kile wanatarajia kitatokea, badala yake mambo inabadilika. Haleluya. Ambia mwenzako kile adui zako walitarajia hawatakiona kwako, hawatakiona kwa maisha yako, hawatakiona kwa nyumba yako. Badala yake kuna vitu tofauti vinaenda kutendeka. Badala ya mwanguko ni kuinuliwa, badala ya vifungo ni kuwekwa huru, badala ya kunyanyaswa ni kubarikiwa katika jina la Yesu. Simama na utembee around ukisema leo I'm getting free. Leo ninaenda huru. I'm breaking forth. Kila minyororo inaniachilia, kila vifungo vinaniachilia, kila aina ya malango niliyofungiwa leo yanafunguka. Mungu anatumana malaika. Sit down. Bwana Yesu asifiwe. So Herode akafurahia, akasema raundi hii kale nishakashika kako ndani. Siku ile anapanga kumalizia yeye kesho, Mungu naye akapanga yake. Wakati wanaamka kesho wanakuta Petero hayuko, lakini gereza liko, minyororo yao imebaki, pingu zao zimebaki, malango yao yamefunguka, yako wazi. Hivyo ndivyo inaenda kufanyika kwa mtu katika mchana wa leo, katika jina la Yesu. Uchawi wao utabaki na wao, vifungo vyao vitabaki na wao, magonjwa yao itabaki na wao, kifo chao kinabaki na wao. Yakatakabayale as an evidence ya kwamba ulikuwa lakini umeenda, umewaachia iliyo yao. Kitu moja nashukuru, Petero hakuenda na pingu.
Hello? Pingu za aliwaachia. Hello? Mimi mwenzako, mahali tunaenda kuna vitu tunawacha nyuma. Tunawaachia hao maadui. Magonjwa wawaachie, laana wawaachie, kifo wawaachie, umasikini wawaachie, kuteseka wawaachie. Wewe enda mbele ukimtukuza Bwana. Mungu aliye na uwezo wa kuokoa nafsi yako kutoka mautini atashindwa kuokoa mguu wako kutoka kuanguka? Bado ni Mungu, anazidi kupigana vita vyetu. Aliyeshindana point A, bado ukifika point B unaenda kushinda katika jina la Yesu. Jambo moja nimeona katika maisha, wapendwa, wakati unapomaliza vita moja, unakuta vita zingine zinainuka. Na ni rahisi sana mtu uogope ukadhani kwani mimi napigana vita every now and again. Jambo la kwanza ningependa nikutie moyo, ikiwa ulishinda vita vya kwanza, elewa hata yenye nakuja, hata yenye nakuja, hata yenye wataleta next year, bado Mungu ako pamoja nasi. Mungu hajatuachilia. Anaitwa Mungu Emanueli, pamoja na watu wake. Aliyekushindania ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Hajabadilika. We serve the unchangeable God or the unchanging God. Hallelujah. So kanisa likaomba, na wakati linaomba, malaika wakatumwa ku execute the answers of the prayer of the saints. Petero alijikuta ako kwenye njia kuu, na wazo likaja, wacha niende kwa nyumba mahali wamekutana wanaombea, na akabisha mlango. Kuna kijakazi alikuwa anaitwa Roda. Ambia mwenzako, God send me a Roda into my life. Ambia mwenzako, Mungu akutumie Roda ambaye atasikia sauti yako, ambaye atasikia ukibisha na afungue mlango, apitishe ujumbe ya kwamba kile mlikuwa mkiombea kuhusu fulani ndio hii Mungu ashatenda. Wacha kuomba, anza kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Patia mwenzako, mwambie pokea Roda wako. Mungu akukutanishe na Roda wako mwaka huu katika jina la Yesu. So kufika kwa malango yale akabisha, lakini kwa sababu ya furaha Roda kufungua. Nakumbuka kule nyuma wamegundua Petero amefanya nini? Ametoroka ama ametoka katika kifungoni. So Herode amepeana amri, verse 19, ya kwamba wale wote walikuwa wanachunga Petero wawawe. So kabla wawawe, si watajaribu kutetea kazi yao na maisha yao, wakaanza kuondoka kutafuta Petero. Na Petero amefika mahali wapendwa wanaomba, ashafika, Mungu amejibu maombi, lakini bado hawaamini. Na Petero ako hatarini, maana anaandamwa kutoka nyuma. Natangaza katika jina la Yesu, kila confusion to your prayers. Wengine tunaomba, Mungu anajibu, lakini shetani analeta kuchanganyikiwa ya kwamba labda sio Mungu, labda sio hii nilikuwa naombea. Ninaondoa every wave of confusion surrounding your open doors katika jina la Yesu. Akakimbia na kuambia Petero ako kwa mlango. Walimwambia wewe una wazimu, wewe una kichaa. Hiyo ni malaika labda umeona ama umesikia ama ni ghost. Kawaambia pana, ni Petero. Roda tena akarudi akafungua mlango, wakakonfirm kweli ni Peter. Ambia mwenzako, people are about to confirm your answered prayers this year. Watathibitisha ya kwamba maombi yako mama imejibiwa, ya kwamba maombi yako ndugu imejibiwa, ya kwamba kijana maombi yako imejibiwa. How will they confirm? Umekuwa ukiombea mtoto, wataona biological and physiological changes. Ambia mwenzako physiological changes. Physio ni nje, ambia mwenzako ni nje. Wataona mabadiliko. Utaanza kuchagua vyakula. Hello?
Kuna nguo ngine itakataa. Itabidi utafute nguo ngine inatoshana na baraka yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pokeza mwenzako mwenye anasema anataka hiyo neema katika jina la Yesu. Wataconfirm. They will confirm the evidence of your answered prayers. Sema wataconfirm. Wangapi wanasema watu watathibitisha kujibiwa kwa maombi yako? Matokeo itaonekana wazi katika jina la Yesu. Watasema hakika Mungu amemkumbuka, hakika Mungu ametenda. Tulimjua akiwa hivi, lakini sasa ako hivi. May God surprise you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako Mungu akusaidie. Mungu na akusaidie. The devil used the rod kukuua ama kuandama Yakobo. Is still the same Herod ambaye anatumia the devil kuandama Petero. Ni nani ambaye ana control your lives, ana control your families, na anasema ninawaseta katika siku ya leo, mipango ya Herode inasambaratika, mipango ya Herode inakuwa bure katika jina la Yesu. Stand on your feet and sema Bwana, paralyze mipango ya Herode, haribu, cancel mipango ya Herode juu ya kanisa, juu ya familia, juu ya maisha yetu. Haribu hiyo mipango katika jina la Yesu. Mipango ya magonjwa, mipango ya ajali, mipango ya umasikini, mipango ya breakups, I cancel you in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, sema na cancel, na sambaratisha, na kanusha kile mipango ya Herode juu ya kanisa, juu ya familia zetu, juu ya wateule, juu ya watoto wetu. Cancel. Haitafanikiwa. Mungu anajibu maombi yetu. Haitafanikiwa. Mipango ya maadui haitafaulu. Hey! Ajali zao hazitafaulu kwetu. Mitego yao haitafaulu kwetu. Sema haitafaulu. Kunifilisisha haitafaulu. Kufunga malango yaliyofunga mbele yangu hatafaulu. Mungu akifungua mlango amefungua. Anasema anajua matendo yenu. Vile aliambia kanisa la Ufunuo ya kwamba anajua matendo yenu. Mbele yenu nimefungua mlango, na huo mlango nimefungua, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kufunga. Ayayayaya. Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kila mlango uliofungua hakuna adui, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kufunga. Hey, yakataka bayala. Milango yangu isaidie kufunguka, milango ya baraka, milango ya kuinuliwa. Hey, shakata bayala. Jetelelelele. May God, hey, make every open door before you to be continually open in the mighty name of Jesus. Hakuna mwanadamu atafunga, hakuna mchawi atafunga, hakuna mganga atafunga. Mlango wa kazi hakuna atakayefunga, mlango wa promotion hakuna atakayefunga, mlango wa harusi hakuna atakayefunga, mlango wa ndoa atakayezuia, mlango wa promotion hakuna atakayezuia, mlango wa kujenga, mlango wa kununua shamba, mlango wa kununua gari hakuna atakayeweza kufunga. Mungu akifungua amefungua. Sema Mungu, sema milango yangu mbele ifunguke. Hakuna mwanadamu ataruka na akaweze, hawataweza kuifunga. Waitanishe vikao vyao. Mungu akifungua mlango amefungua. Ahadi zake ni ndio na ni amina. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kaa chini. Kuna jambo moja nimegundua. Unaweza toka nje na ukakosa kuingia ndani. Halo? Mwenzako mwambie unaweza toka nje kutoka vifungo na ukakosa kuingia mahali unapaswa kuingia. Peter ametoka kwenye gereza, amefika mahali wapendwa wanaomba kufunguliwa kwake, lakini bado ako nje, hajaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Deuteronomy 32 verse 52, usisome, andika tu chini. Tunamwona Musa ameng'ang'ana, ametoka Misri, mahali pa utumwa, mahali ya mateso, na wakati anapokaribia Kanani, Mungu anamwambia angalia kwa macho yako, lakini miguu yako haitakanyaga. Kutoka ametoka Misri, lakini kuingia Kanani imekuwa ni ngumu. Katika mchana wa leo ninatangaza Mungu ambaye amesababisha utoke atasababisha pia kisha ukaingia. Sema ninaingia to my blessings, naingia to my possessions, naingia to my promotion, naingia to my uplifting. Stand on your feet, sema na enter now. Salimia mwenzako mwambie unaingia. Shetani apende asipende, tunaingia. Kuna mahali tunaingia. Mungu aliyetutoa vifungoni hakutuishie njiani, kuna mahali anatuingisha. Ingia Kanani yako, ingia kwa baraka yako, ingia kwa boma lako, ingia kwa shamba lako, ingia kwa nyumba yako. Yakatabayala. Inua mkono wako juu, sema Bwana uliyenitoa hautashindwa kuniingisha katika mlango wangu, mlango wa baraka. Ninaenda kuingia mwaka huu, mlango wa kufanikiwa ninaingia, mlango wa uponyaji ninaingia, mlango wa uregesho ninaingia, mlango wa kujenga ninaingia, mlango wa kumiliki ninaingia, mlango wa kupanuka ninaingia. Open your mouth, prophesy. Unaingia, unaingia, unaingia. Kila forces zina surround your open doors, kila confusion ambayo ina surround your open door. Umeomba, Mungu ametenda, lakini bado kuna nguvu zinakuzuia usiingie to your answered prayer. Kataa mchana wa leo, ambia Baba, ninakataa, lazima nitaingia to my answers, lazima nitaingia to my possessions, lazima nitaingia to my breakthrough, lazima nitaingia kwa uponyaji wangu. You forces, you powers mnaonizuia nisiingie to my destiny, fire, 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 you powers inayozuia kanisa watu wasiingie milango yao, fire, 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 every force scatter by fire. Fungua kinywa chako lakabayande, sema ninaingia leo, wapenda wasipende, wachawi niachilie niingie, adui niachilie niingie. Kuna mlango umefunguka mbele yangu na hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kufunga. Kulingana na Revelation 3 verse 8, I decree every closed door upon your life be open, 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 open. Doors of marriage open, doors of children open, doors of promotion open. Hey, yakatabayala.